Swala la kawaida, hata PSG amehangaika sana kuitafuta UEFA, lakini mwisho wa siku hajapewa UEFA na wachezaji majina, hajapewa UEFA na wachezaji ambao ni icon ya dunia. Unaikumbuka PSG ambayo ilikuwa ni ya Ronaldinho Gaucho mwaka 2001. Ronaldinho Gaucho anacheza PSG, 2002 Gaucho anachukua kombe la dunia, lakini hakufanikiwa kuipatia PSG kombe la UEFA. Akaja Lionel Messi 2021 kacheza UEFA, kacheza PSG. 2022 kabeba kombe la dunia, lakini hajafanikiwa kuipatia PSG kombe la dunia, kombe la UEFA. Kylian Mbappe 2016 17 kacheza PSG, 18 kacheza kombe la dunia, kabeba kombe la dunia Ufaransa, lakini hajaipatia PSG kombe la dunia, kombe la UEFA. Umeelewa? Kwa hiyo ni mipango. Unaweza ukashangaa labda leo unasema kwamba Young Africans ina Pacome imeshindwa kwenda robo finali, lakini ikaja ikapelekwa finali au robo finali mpaka nusu finali mpaka finali na wachezaji ambao wewe huwezi kuwaamini. Kwa hiyo mimi nina imani na timu yangu, ni msimu wa tatu mfululizo tuna pointi 8. Tulienda robo finali na pointi 8. Tulishindwa kwenda robo finali tulikuwa na pointi 8. Msimu huu tuna pointi 8. Umeelewa? Hiyo ni consistency ambayo bado inaendelea kutengenezwa. Na ndiyo maana hata engineer anazungumza, aliwahi kusema malengo yetu tucheze makundi. Ni kwa nini? Kwa sababu anataka kuitengeneza Young Africans ambayo inaweza isibebe ubingwa kwenye ligi, lakini ikawa consistency kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kila mwaka na kuhakikisha tunaweza kuleta upinzani na kuwasoma wapinzani wetu hasa wa ukanda wa kaskazini wanacheza vipi michuano ya kimataifa, ili tuweze kuwamudu na kuwazuia wapi tuweze kufanikiwa kukompiti nao. Kwa hiyo mimi nina imani tumecheza vizuri, timu yangu imepambana, haikufanikiwa kwenda robo finali. Mimi nilikuwa sitegemei kwamba Al Ahly sisi ndo atuvushe, kwa sababu Al Ahly alikuwa akishinda ndo alikuwa anatupatia tiketi sisi ya kwenda robo finali. Ndio maana hata interview zangu za mwanzo nilisema Young Africans kushinda dhidi ya JS Kabylie sio swala la kuuliza, ila hatima ya Young Africans iko mikononi mwa Al Ahly. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeenda Zanzibar najua naenda kushinda, lakini sio nimeenda Zanzibar najua kwamba naenda kuqualify kwenda robo finali. Hapana. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu imecheza vizuri, wachezaji wamepambana, viongozi wamepambana kuleta wachezaji ambao ni wazuri. Tunachotakiwa kukifanya ni kuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye ligi, kuhakikisha hatupotezi nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Walizungumza mengi sana kuhusiana na kundi mliokuwepo, lilikuwa ni kundi wanasema la moto la kifo, lakini tunaona mmemaliza mkiwa na pointi 8. Pengine Young Africans imefaulu katika kwa namna gani, imefaulu kwa kiasi gani namna ambavyo imefaulu?
Mimi nadhani kwenye kundi la Young Africans kulikuwa na Al Ahly, FAR Rabat, Young Africans na JS Kabylie. Timu zote hizi tatu zimeshinda mechi mbili mbili. Al Ahly ameshinda mechi mbili, amesare mechi 4. FAR Rabat ameshinda mechi mbili, amesare mechi 3. Young Africans ameshinda mechi mbili, amepoteza mbili, amesare mbili. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani wengi walizungumza kwamba Young Africans alikuwa hapewi nafasi kihivyo kama unavyofikiria, si kama walivyodai kwamba atakaenda ni FAR Rabat na Al Ahly wameenda, lakini kwa jinsi tulivyokuwa kwenye lile kundi tumejua sasa ni jinsi gani tunaweza kucheza na Mwarabu, umeelewa? Tumejua wapi ambapo tulikuwa tunakosea, ambapo tulikosea msimu jana, ambapo tumekosea msimu huu. Mwakani nina imani tutapafanyia marekebisho, kwa sababu sio kwamba Al Ahly hafungiki, umeelewa? Sio kwamba FAR Rabat hafungiki, sio kwamba JS Kabylie hafungiki. Ni vile mpira wa Afrika statistiki zake zinachezwa katika uwanja wa nyumbani. Statistiki za mpira wa Afrika ni uwanja wa nyumbani kuutumia vizuri. Ugenini unaenda kutafuta alama moja au alama mbili. Na ndio kitu ambacho amekuja nacho Stade Malien, amewaonyesha watu wengi na mataifa mengi surprise ambayo watu wengi walikuwa hawaitarajii. Stade Malien alipotea baada ya miaka mingi kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa, lakini akawa amepotea. Mwisho wa siku amerudi, hajajitafuta kwenye michuano ya kimataifa, amejitafutia kwenye ligi yake ya ndani. Umeelewa? Amejipata, ameona ana uwezo wa kukompiti dhidi ya wapinzani ya mataifa ya nje, kwa maana mechi za kimataifa. Anajua kabisa. Ina maana unajua mimi nikiwa sishiriki kitu fulani, najua kabisa kwamba nikipata nafasi nitaenda kuweka pengo lipi au nitaenda kuziba wapi ambapo naona wengine wanafeli. Stade Malien amekuja na hesabu zake kwamba timu nyingi za Afrika zinashindwa kuqualify kwenda hatua ya robo finali kwa sababu zinashindwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Ameondoka na alama 9 kwenye uwanja wake wa nyumbani, ametafuta alama 2 kwenye uwanja wa ugenini, amepoteza mechi moja tu. Kwa hiyo mimi nadhani ndicho kitu ambacho Young Africans bado hatujakipata. Al Ahly anafungika, FAR Rabat anafungika, hakuna timu isiyofungika. Kama unaikumbuka Brazil iliyokuwa ya moto iliwahi kufungwa na Ujerumani goli 7. Hiyo ilikuwa ni kombe la dunia. So why Al Ahly anaheshimika kama giant wa Afrika? Unapoenda kukutana naye ni lazima umrespect kutokana na profile ambayo amelitengeneza Afrika na kutokana na wachezaji wake alionao. Lakini kuwa na wachezaji wa mabilioni haimaanishi kwamba yeye ndo anaweza akabeba ubingwa. Ndiyo maana leo hii Mamelodi ana wachezaji pale, kuna mchezaji wa bilioni 6 Marcelo Allende, kuna mchezaji wa bilioni 3, kuna mchezaji wa bilioni 8, kuna yule mchezaji aliyefunga goli 2 wamemtoa Brazil Amerika kwa bilioni 3 na pointi 5. Umeelewa? Haimaanishi kwamba ukiwa na wachezaji wa mabilioni ndio utabeba ubingwa wa Afrika. Ila kinachotakiwa kufanyika ni uongozi uplay part yake, kusajili wachezaji. Umefanya. Kwa hiyo mimi naamini mataifa mengi ya bara la Afrika na wadau wengi wa Young Africans ambao wako nje ya Afrika walikuwa wanatamani kuiona Young Africans inaenda hatua ya robo finali, lakini isivyo bahati tumeshindwa kuqualify kwenda hatua ya robo finali. Tunaenda kujipanga kurudi tena msimu ujao kuweza kuhakikisha tunapambana na wapinzani hasa wa ukanda wa kaskazini, sababu ukanda wa watu weusi wenzetu ni kama tunawamudu, sababu timu nyingi za ukanda wa watu weusi kwa maana COSAFA na ukanda wa magharibi, ukanda wa kati tunawaweza. Ukanda ambao unatupatia shida ni ukanda wa kaskazini kutokana na approach ya mechi zao ambavyo huwa wanazicheza. Kwa hiyo mimi nina imani msimu ujao tutafanya vizuri, sababu tayari uongozi umeshajua wapi kosa lipo, benchi la ufundi lishajua wapi tumefeli, na wachezaji wameshajua kiu yao kwamba tayari consistency ya makundi mara 3 mfululizo na alama 8 8 hazijapungua, hazijapanda. Tunatakiwa kutafuta alama 2 tu kwenye zile 8, tutafute 2 ziwe alama 10 ili kuhakikisha tunaenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo na mimi nina imani siku Young Africans akienda robo finali, Yanga anatoboa anaenda nusu finali. Na hapo ndipo watu ambapo watashangaa, wataanza kusema mmepita kwenye kundi la vibonde, wataanza kusema Waarabu mliocheza nao au sio Waarabu ni Wapemba, wataanza yani watazungumza maneno mengi sana ambayo watayazungumza, lakini mwisho wa siku kurudi kinywani haitawezekana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nina imani msimu ujao tutafanya vizuri, tunaenda kujipanga pale tulipokosea kuhakikisha tunakuja kuparekebisha.
Katika hapa mlipoishia kuna wakulaumiwa pengine katika benchi la ufundi ama sehemu yoyote ile?
No, kwa upande wangu mimi sina wa kumlaumu, sio kiongozi, sio benchi la ufundi, sio wachezaji. Yeah.
Okay. Wanasema Yanga mnatakiwa mjifunze kwa Simba Sports Club namna ya kwenda robo mara nne kama ambavyo wao wamekuwa wakifanya.
Na wao wanatakiwa wajifunze kwetu namna ya kwenda makundi mara 3 mfululizo, sababu ni Yanga pekee hapa ambaye ameenda makundi mara 3 mfululizo. Simba alienda akaja akatolewa na Jwaneng Galaxy. Kwanza alianza kutolewa kwa na Udisongo uongo, akatolewa na Jwaneng Galaxy uongo. Kwa hiyo hajawahi kwenda robo makundi mfululizo mara 3 uongo. Kwa hiyo sisi tujifunze nini kwake? Tujifunze kupata alama 5 ambazo wanazo. Hatuwezi vitu kama hivyo. Sikiliza nikwambie, sisi tunajifunza kwa vilabu vilivyoendelea like Al Ahly, Mamelodi, Wydad, FAR Rabat, yani ni jinsi gani wao wanacheza mechi zao. Sio tujifunze kwa Simba. Sasa tujifunze kwa Simba ambaye kila siku yeye anaishia robo finali kweli? Sisi tunataka tujifunze kwa majiant. Umeelewa? Ili tukishajifunza kwa majiant pale kazi inabaki sisi. Tumejifunza. Sasa ni sisi kuyachukua kuja kuyafanyia kazi kwamba wao wanafanyaje, wanatoboa. Umeelewa? Lakini sasa Simba ametoboa wapi mpaka tujifunze kwake? Na kuuliza wewe mwandishi wa habari, niambie Simba ametoboa wapi? Misimu 8 mpaka misimu 9 unatafuta nafasi ya 8. Hivi vuta picha kwamba angekuwa ni Young Africans ametumia misimu 9, misimu 7 mpaka 8 kushiriki michuano ya kimataifa na anafika mpaka robo finali, angekuwa nafasi ya ngapi? Kama wao wametumia misimu 8 7 mpaka 8 wanajivunia kuwa nafasi ya 8, alafu wanakuambia tujifunze kwao. Hivi kwani tushindwe kujifunza kwa watu waliobeba ubingwa, tukajifunze kwa mtu ambaye ameishia mwaka robo? Kweli? Wewe inakuingia akilini sasa. Yaani wewe sasa ndio umekaa umetulia, unaambiwa sasa ujifunze kwa Eliza. Eliza, mimi nimefeli form 4 na wewe unataka utoboe form 4. Umeelewa? Unaambiwa uje ujifunze kwangu.
Inakuingia akilini? Vitu vingine havitaki hata akili wala havitaki nguvu. Huwezi kujifunza kwa Simba ambaye yeye mwenyewe anafeli kila siku. Wale watu tayari timu yao viongozi wana matatizo ya afya ya akili. Unajifunzaje kutoka kwa watu ambao wanaongozwa na viongozi wenye matatizo ya afya ya akili? Unajifunzaje kwa watu ambao hawajajua nini? Aliuliza bosi wao kwenye comment, kwenye ukurasa wao aliuliza nini? Transformation imefikia wapi? Hao watu wanashindwa kuhoji vitu kama hivyo. Sasa ukajifunze kwao nini? Ukajifunze kwao. Unajua ni miaka mingi nimeangalia, kuna movie moja ya Nigeria ilikuwa inaitwa Haki na Ukwa. Sasa hivi vimeisha kuwa vizee, vilikuwa vifupi sana vile vile. Mimi kwangu vilikuwa ni vitoto, nilikuwa naviona vitoto, umeelewa? Haki na Ukwa. Sasa nikawa nimeisha isahau ile movie. Hapa katikati imekuja kujirudia nikaiona Bongo. Haki na Popo, Haki na Ukwa, umeelewa? Sasa nijifunze nini kwa watu kama hao? Leo kukikucha Kisugu anaongea la kwake, Mandala anaongea la kwake, Agisimba anaongea la kwake, mchungaji anaongea la kwake. Huyu Mo naye akitokea hapa amewapatia Simba madeni anayowadai. Ngungu Boy akitokea hapa anawaambia tarehe 15 sijui tarehe 5 tutawapatia kadi za wanachama. Magoli akitokea hapa viongozi wana matatizo ya afya ya akili. Unajifunza nini kwa hao watu? Yaani tushindwe kujifunza kwa mataifa yaliyoendelea, tushindwe kujifunza kwa timu zilizoendelea zilizobeba ubingwa, tukajifunze kwa Simba kweli? Timu ambayo msimu juzi imecheza fainali ya kombe la shirikisho, msimu juzi, msimu jana imecheza fainali ya kombe la shirikisho mpaka mwisho hajui uwanja anaoenda kuutumia. Unajifunza nini kwa huyo mtu? Kwa hiyo waambie hatutaki ushauri, watatuchanganya.
Sasa hivi wenyewe wanakuambia wamejipata baada ya kumfunga Stade Malien pale Benjamin William Mkapa, na wanakuambia kwamba wanakusubiri nini tarehe 1 huenda wakalipa kisasi, kwa sababu wana mchezaji anaitwa Aula, ni mtu mbaya sana.
Kabla Young Africans hajabeba ubingwa kulikuwa na ile sakata la hatuchezi. Wakasema hatuwezi kupewa ubingwa kama hatujamkaba nani? Kabla hatujamkaba Mpanzu hatuwezi kubeba ubingwa, si ndio? Mwisho wa siku Mpanzu inaonekana kila akikutana na Young Africans anaonekana ni shabiki wa Yanga. Lakini akikutana na KMC utasema Bruno Fernandes kaja Bongo. Akikutana na Mashujaa utasema KDB kaja Bongo. Akikutana na Fountain Gate utasema huyu Messi kaja Bongo. Akikutana sijui niseme na nani, akikutana na Namungo utasema tuseme nani? Xavi Hernandez kaja Bongo. Umeelewa? Lakini akikutana na Yanga wanasema ni shabiki wa Yanga. Kumbe yule ni mchezaji wa mechi ndogo sasa. Sasa mchezaji kama huyo sisi anasumbua nini? Huyo Ula hajakutana na Azam. Huyo Ula hajakutana na Yanga, wanasema wana Ula. Baadaye wataanza kusema kwamba ni shabiki wa Yanga. Baadaye wataanza kusema kwamba Mangungu hatufai tupishe. Kwani Mangungu huwa anapanga kikosi? Mangungu anacheza namba ngapi? Lakini nimekumbuka kwenye ile mechi dhidi ya Esperance de Tunis, Mangungu alirudisha pasi mbaya kwa golikipa. Golikipa Jairuti naye akashindwa kwenda kuchukua kuupa ngazi ile kevu ile. Akashindwa kuipa ngazi, hakuruka sana Jairuti. Hivi yule ndo mchezaji ambaye tuliambiwa kwamba mchezaji pendwa kwa mashabiki.
So huyo
So bado yupo mwingine ataletwa. Sasa mbona dirisha limefungwa?
huenda msimu ujao.
Tuliambiwa kila msimu atakuwa anawasajilia Simba mchezaji pendwa kwa mashabiki. Sio ukiniambia msimu ujao ina maana msimu huu mchezaji pendwa hamna. Hivi basi limesha kuja basi.
Bado halijafika.
Sasa tunafuatiliaje mambo ya mpinzani wakati sisi ya kwetu bado? Yaani wanafuatiliaje mambo yetu ili hali hawajahoji basi liko wapi? Hawajahoji mchezaji wao pendwa yuko wapi? Waambie waache ushamba, afu waambie hatutaki ushauri, watatuchanganya. Yeah.
Kiwango cha Depu unakionaje ambapo amescore goli 2 na hivi pengine anapoelekea kwenye dabi?
Huo muunganiko unaitwa PDD, mafuta watakuja nayo wao tarehe 1. Sitaki kuzungumza sana. Mafuta watakuja nayo tarehe 1 pale Guantanamo, uwanja wa Amani. Guantanamo Bay pale. Watakuja na mafuta wao. PDD yuko, atakuwa yuko salama salmini. PDD. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakwambia tutakataana hapa. Mimi nakwambia
Wanatamba sana. Ni kwa nini unadhani ni kwa nini wanatamba?
hawajaanza leo kutamba, walimleta hapa Debora Fernandez, wakatuambia, wakambadilisha na jina, wakasema haitwi Debora, wakasema anaitwa Dibla Fernandez Mavambo. Mwisho wa siku yuko wapi?
Tukaletewa kina Mutale tukaambiwa wamekuja kutupima sisi umri. Mwisho wa siku wako wapi? Buda mechi za mwisho kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho anacheza fainali. Amewaka aongezwe mkataba. Sasa hivi yuko wapi? Huyu Mpanzu huyu alienda mpaka Ubelgiji kufanya trial. Kadanganya umri. Sasa kitu ambacho hawakijui Ulaya, unapimwa hata choo ndogo tu. Alikuwa mchezaji fulani hivi aliwahi kwenda kucheza Chelsea. Michael Essien kama sikosei. Umeelewa? Ameenda pale kucheza Chelsea kadanganya umri. Akapata injury. Alipopata injury akawa anapewa dawa za umri aliyoutaja. Kila akimeza dawa haponi. Kila akimeza dawa haponi. Kilichofanyika kocha akamuita pembeni, niambie umri wako sahihi. Akataja umri wake sahihi. Siku wanampa dawa ya umri wake. Wiki moja kubwa. Akapona. Sampanzu kaenda kufanya trial Ubelgiji, akadanganya umri. Sasa Ulaya wenzetu wale wanakuangalia tu, wanajua. Akikutanguliza hata hapa na hapo. Wewe Mpanzu ukitangulizwa sasa na Lamine Yamal, tutaona nani mwenye miaka 22, nani mwenye miaka 17. Amerudi hapa, afu ndo superstar wao ambaye wanamtegemea.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Karibu.